Mtazamaji, karibu katika makala ya ugonjwa wa kifua kikuu ambapo tupo mkoani Tabora katika mradi wa USAID Afya Yangu Northern unaofadhiliwa na shirika la watu wa Marekani USAID na unaoratibiwa na shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI, washirika wenza pamoja na ITV. Wiki iliyopita tuliwaletea wakazi wa wilaya Nzega ambapo tulijionea jinsi ugonjwa huu unavyowapata wakazi wa Nzega bila wao kujitambua. Leo timu hii inahitimisha kwa wakazi wa Nzega. Mratibu wa kifua kikuu na ukoma wilayani Nzega, Bwana Samiu Abdunur, alibainisha majukumu yake wilayani humo pamoja na changamoto ya kuwafikia wagonjwa waliopo hasa wa maeneo ya vijijini.
Katika shughuli zangu za uratibu wa kifua kikuu na shirikiana na wahudumu ngazi ya jamii ambao wako katika zahanati zote zinazotuzunguka katika halmashauri yetu. Hao ndio wananipigia simu na kuniambia kuna wahisiwa wa kifua kikuu ambao tumeshawaeleza dalili za kifua kikuu. Ukiona mgonjwa ana dalili tujulishe kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi na utambuzi wa kifua kikuu.
Mm.
Kwa jiografia tuna pikipiki ya mradi ambayo inaniwezesha kufika maeneo ambayo yasiyofikika kwa gari. Kama maeneo yanayofika kwa gari tunapata usafiri kutoka ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, pia tunapata usafiri kutoka shirika la USAID Boresha Afya katika mradi wa Afya Yangu. Wanatusaidia pia usafiri katika kufuatilia wagonjwa na katika kwenda kufanya utambuzi wa kifua kikuu. Kinachokwamisha kazi zangu ni jiografia ya maeneo, hasa wakati wa masika.
Mm. Ndio.
Mvua zinaponyesha mara nyingi barabara hazipitiki.
Mhm.
Utaambiwa kuna mgonjwa huku ambaye unatakiwa uende ukamfuatilie kwa ajili ya kuchukua sampuli ili kuisafirisha kwenda maabara, inakuwa ni changamoto.
Mhm. Unadhani nini kifanyike?
Cha kufanyika ni kuboresha miundombinu tu ya hizi zahanati zetu, hasa barabara.
Ndio. Una neno gani kwa shirika la EGPAF?
Mimi kwanza nawashukuru kwa sababu wamekuwa wakitusupport tokea mwishoni wa mwezi wa 12 katika mradi wao mpya wa Afya Yangu. Wametusapoti sana katika kuweza kuwafikia wagonjwa popote pale walipo, na wametuwezesha sana katika kuwafanyia tunaita contact tracing, kufata wale wagonjwa ambao wanaishi na familia, kuchunguza familia ambazo zinaishi na wagonjwa wa kifua kikuu.
Mm.
Pia wanasaidia katika upatikanaji wa vitendanishi hasa vya kimaabara kama vifaa vya GeneXpert na kufanya maintenance ya mashine ambazo zinapima kifua kikuu.
Kifua kikuu. Mm.
Kwa hiyo mimi naomba waendelee kutusupport katika halmashauri yetu na mkoa mzima wa Tabora kwa ujumla, kwani kifua kikuu bado kipo na ni jukumu letu sisi Watanzania wote kupambana kutokomeza kifua kikuu.
Wiki iliyopita mtazamaji, ulimsikiliza Joakim Mwigulu akieleza jinsi alivyougua ugonjwa wa kifua kikuu hadi kuhangaika huko na huko kutafuta damu japo ya kununua ili kuweza kupona. Mke wa Joakim Mwigulu anaelezea hali ya ugonjwa huu ulivyoitafuna familia yake katika boma lake.
Walikuwa wanakohoa. Kwanza mzee ndo alikuwa anaumwa, alikuwa anakohoa, baadaye akapata, akaja huko hospitali, akapimwa, akaambiwa na kifua kikuu.
Mzee. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Baadaye wakamwambia kwamba ilete na familia yako ije ipimwe kama itakuwa na maambukizi.
Ndio. Mm.
Kweli kaenda kupimwa, wakakuta kuna, wakasema ameshaambukizwa.
Nani kaambukizwa?
Watoto
Nani na nani sasa?
wako kama watatu.
Watoto wamepata maambukizi. Mhm. Wewe mwenyewe?
Sasa sisi tulikuwa bado, ila tulipeleka bado, sasa hatujapima.
Mhm. Kwa hiyo wewe hujafanya vipimo bado?
Bado sijafanya.
Hujafanya vipimo.
Maana tulipimaga ya mara kwanza kabisa ndio walisema bado, lakini sasa hivi bado sijapima kwa sasa.
Mm. Kuna dawa yoyote ambayo unatumia?
Kwa dawa tunakunywa tu.
Wewe unakunywa dawa. Dawa ya nini?
Nakunywa hizi tu za kama unaumwa ndo unaenda kama kununua unakunywa, unapata kama nafuu, unafikia kipindi tena na hivyo hivyo unaumwa, unakunywa zinatulia.
Za kifua kikuu?
Hapana, Za kawaida tu.
Sio za kifua kikuu, za kawaida tu.
Maana labda kwa kuwa hatujajua sasa, sijui kwa sababu tunaenda zako.
Wewe mwenyewe unakohoa ukohoi?
Kwa kweli kukohoa, ikifikia kipindi kweli nakohoa.
Unakohoa sana.
Nakohoa, lakini baadaye nikitumia hata dawa za miti shamba inatulia.
Ukitumia
Hata dawa nikinywa hata za nani kinatulia.
dawa gani
Hata dawa hizi zozote tu, hata za kienyeji tunakunywa, hata za kizungu, kinakuwa kinatulia.
za kienyeji? Kwa hiyo huwa unakohoa, lakini ukitumia dawa hata za kienyeji kinatulia.
Lakini nikinywa kinatulia, hata kinatulia.
Ila bado hujaamua sasa kwenda hospitali kufanya vipimo rasmi.
Bado sijapima, lakini kama kupima naweza nikapima tu kama kuna uwezekano.
Lakini mpaka sasa hivi watoto wamepata maambukizi ya kifua kikuu na wanatumia dawa.
Wanatumia dawa.
Aha. Na wanaendeleaje sasa hivi watoto pamoja na mzee?
Sasa hivi afadhali, sasa hivi anasema miguu, anasumbuliwa na miguu, lakini hali yake inaendelea vizuri.
Hivi Sara, unajua kama ugonjwa wa kifua kikuu unaambukiza?
Ndiyo nasikia wanasema unaambukiza.
Unasikia unaambukizaje ugonjwa wa kifua kikuu?
Bado sija sasa.
Unaambukiza kwa njia ya hewa. Sasa kama unaishi nyumba moja lakini tayari kuna watu wana maambukizi, kuna uwezekano mkubwa na wewe kupata yale maambukizi.
Ndiyo.
Kwa nini sasa na usiende hospitali kupata vipimo ili ujiridhishe kama kweli una maambukizi uanze matibabu, au kama huna basi uchukue tahadhari za kujilinda?
Sawa. Na penyewe sawa tu, napima tu.
Kwa utaenda hospitali kupima.
Dkt. Kamonga ni meneja mradi wa shirika la EGPAF mkoani Tabora ambalo ndio wanatekeleza mradi huu katika wilaya za Uyui, Nzega na Igunga. Anaelezea changamoto za umbali wa kuyafikia maeneo ambayo wanayafanyia kazi kwa wakati kutokana na ukubwa wa mkoa ulivyo kijiografia unaleta vikwazo katika utekelezaji wa mradi huu pamoja na ushirikiano wake na waratibu wa kifua kikuu katika halmashauri za mkoa huu.
Tanzania ni moja ya nchi ambazo bado zinakadiriwa kuwa na wagonjwa wengi wa kifua kikuu, na Tabora ni kati ya ile mikoa mitano ambayo inakadiriwa kuwa bado ina wagonjwa wengi wa kifua kikuu ambao hawajafikiwa na kuweza kupatiwa huduma ya kupata matibabu. Kwa hiyo sisi kama mradi wa USAID Afya Yangu Northern tulikabidhiwa pia mkoa wa Tabora kuweza kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Kifua Kikuu pamoja na uongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba tunapambana na kifua kikuu mkoa wa Tabora. Sisi kama mradi kwanza tunashirikiana na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Kifua Kikuu, ambapo katika ngazi ya taifa sisi kama mradi tunashiriki katika kuchangia maboresho ya kisera ambayo yanaweza kuleta mabadiliko ya kusaidia kupambana na kifua kikuu katika nchi yetu. Lakini pili, sisi kama mradi tunatekeleza mipango mkakati wa nchi ambao unasimamiwa na wizara. Kwa hiyo sisi kama mradi tunashiriki kutafsiri na kushirikiana na uongozi wa mkoa kupitia kamati za afya za mkoa kuweza kutekeleza zile afua ambazo zimeainishwa katika mkakati wa kitaifa wa kupambana na kifua kikuu ambao nchi inatekeleza. Tunafahamu mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa sana kijiografia, ni kati ya mikoa mitatu mikubwa sana, na ukubwa huo pia umeweka ugumu katika upatikanaji wa huduma hasa za uchunguzi na matibabu ya kifua kikuu. Sisi kama EGPAF kupitia mradi wa USAID Afya Yangu Northern tunashiriki katika kutanua wigo wa upatikanaji wa huduma katika maeneo hayo ambayo yako mbali. Eneo la kwanza ni katika kurahisisha na kuwezesha kliniki tembezi ambazo zinaweza kufika katika hayo maeneo. Eneo la pili ni katika kusaidia kuweza kusogeza huduma za uchunguzi wa kifua kikuu kwa namna ya kusafirisha yale makohozi kutoka hayo maeneo ya mbali ambapo wagonjwa hao wamepatikana, wale wahisiwa, kuweza kufika katika vituo vya kiuchunguzi, ambapo sisi kama mradi tumeweza kushiriki na kusaidia kuwezesha wale kampuni za serikali na binafsi. Kwa mfano ya serikali ni ile kampuni ya Posta ambayo inashiriki kusafirisha vifurushi. Kwa hiyo tuliweza kusaidia kuwapa mafunzo wao kama Posta waweze kushiriki Kuweza kusafirisha makohozi kutoka maeneo ya mbali kabisa. Eneo la pili, kama mradi tuliweza kusaidia kuongeza vituo vya kiuchunguzi vya hayo makohozi. Tunafahamu mwanzoni tulikuwa na vituo vichache sana ambayo ilikuwa ni kimoja. Sasa hivi kuna vituo vya uchunguzi wa kimaabara wa kisasa kabisa ambao kitaalamu tunaita GeneXpert vipo 11 ndani ya mkoa wa Tabora. Lakini ukiacha hizo mashine za kiuchunguzi za kisasa, kuna mashine zingine za kawaida za hadubini pia zimeweza kuongezeka katika mkoa wetu ambazo zimeweza kufika katika vile vituo vichache vinginevyo ambavyo vipo ndani ya mkoa katika vituo kadhaa vya kutoa afya. Lakini pia sisi kama mradi tumeweza kusaidia watoa huduma, kuwawezesha watoa huduma kuweza kusafiri umbali huu ambao hakuna vituo vya kutolea huduma kwenda katika kaya za wahisiwa wa kifua kikuu, wakafanya uchunguzi, wakachukua sampuli huko kwaliko ni umbali mrefu, na kuweza kuzisafirisha hizo sampuli kufika katika vituo vya kiuchunguzi. Lakini pia sio sampuli peke yake, hata yale majibu yakishatoka kupitia shirika la posta na mashirika mengine binafsi ambayo yanasaidia uchukuzi wa vifurushi katika mkoa wetu, sisi kama mradi tumeweza kuwawezesha kuweza kurudisha pia majibu katika vile vituo vya kutolea huduma vya karibu na yale makohozi yalipochukuliwa. Jamii ya huku Tabora kwa sababu mbalimbali ikiwemo ya kijiografia, umbali wa kupata huduma hizo za afya, wagonjwa wengi ambao wanakuwa na kifua kikuu pia wanachelewa kufika katika vituo vya kutolea huduma na kufanyiwa utambuzi wa ugonjwa wa kifua kikuu. Hivyo basi hujikuta wanaanzia katika huduma zile za waganga wa tiba asili na wengine ambao wanatoa huduma zile za kiasili katika maeneo yetu ya huku mkoa wa Tabora. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo sisi kama mradi tumeiona na imepelekea wagonjwa hao kugundulika wakiwa wamechelewa, mpaka wanafanyia ugunduzi wakiwa tayari wana hali mbaya, wameshashambuliwa sana hiyo vimelea vya kifua kikuu, hivyo huathiri mwenendo wa matibabu na ile hatua ya kufika katika kupona kabisa. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia, kwa kuwa wanaanzia katika tiba asili, maana yake wanachangia katika kuendeleza kueneza ugonjwa huu wa kifua kikuu katika maeneo hayo, ikiwemo waganga wenyewe hao wa asili. Na kwa mkoa wa Tabora pia tunafahamu pia kuna waganga kadhaa wa kienyeji pia wamepata na ugonjwa wa kifua kikuu na kupitia kwa hao wagonjwa. Kwa sisi kama mradi, kwa kulitambua hilo, kwa kushirikiana na uongozi na kamati ya afya ya mkoa na za wilaya, tuliweza pamoja na wadau wengine, tuliweza kwanza kuwapa mafunzo, kuwakusanya, kuwatambua hao waganga wa tiba asili na kuwapa mafunzo ya kuweza kufahamu kuhusiana na kifua kikuu na wao kuweza kushiriki katika kuhakikisha hao wagonjwa ambao wamefika kwao wakiwa na dalili za kifua kikuu, mara moja wanapelekwa katika vituo vya kutolea huduma ili waweze kupata uchunguzi na kugundulika kama wana kifua kikuu au la. Na kiujumla, katika mkoa wa Tabora ilifanyika kabisa tafiti ya Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa Kudhibiti Kifua Kikuu na Ukoma, ikagundulika sehemu kubwa ya wagonjwa wa kifua kikuu mkoa wa Tabora wameanzia katika huduma hizo za jadi. Kwa hiyo huu mkakati tuliuainisha wa kuwahusisha hao umeweza kusaidia pia kuibua wagonjwa wengi zaidi, lakini pia na kuweza kuwaibua hata waganga wenyewe wa jadi ambao wamepatikana na kifua kikuu ambao wameambukizwa na hao wagonjwa ambao walianzia katika maeneo yao. Mradi huu wa USAID Afya Yangu Northern katika mkakati wake wa utekelezaji umekuja na maboresho. Moja ya maboresho ni ushirikishwaji wa kamati za afya za mkoa na za wilaya na wadau wengine walioko ndani ya mkoa wenyewe, na mikakati yetu tunaitengeneza ndani ya mkoa kulingana na mahitaji ya mkoa wa Tabora. Hivyo basi, katika ngazi ya wilaya kuna waratibu wa kifua kikuu, katika ngazi ya mkoa kuna mratibu wa kifua kikuu, lakini pia katika ngazi ya jamii wako waratibu ambao wanaratibu katika ngazi ya jamii. Hivyo basi, sisi kama mradi tunashiriki, tunapanga pamoja na hao waratibu mikakati gani tuitumie katika maeneo yao husika. Tunashirikiana pamoja kufanya kazi pamoja katika kutekeleza majukumu ya mikakati ya kupambana na kifua kikuu katika mkoa wa Tabora. Lakini pia tunashiriki pamoja pia katika kufuatilia takwimu ambazo ndizo zinatoa mwanga na mwelekeo wa mikakati gani tuendelee kuifanya na mikakati gani tuiboreshe ili tuweze kupambana na kifua kikuu katika wilaya husika ambapo mratibu yeye ndio mtendaji mkuu wa kudhibiti kifua kikuu katika eneo hilo, anaelewa zaidi. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia mikakati, lakini pia na kuweza Kuwatumia wale viongozi maarufu katika eneo husika. Mratibu ndio anashiriki moja kwa moja kuwaainisha na kuwahusisha katika utekelezaji wa mradi. Tunafanya kazi na wadau mbalimbali tukitambua kwamba hatuwezi peke yetu kufika kule ambako tunatakiwa kufika. Kwanza tunafanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Afya kupitia mpango wa Taifa kudhibiti kifua kikuu na ukoma, ambao ndio unatoa sera na miongozo, na sisi kama wadau ndani ya mkoa wa Tabora tunashirikiana na kamati ya kusimamia afya ya mkoa, lakini kuna wadau wengine wako ndani ya mkoa hapa ambao wanashiriki katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu unajua katika kudhibiti kifua kikuu kuna mambo maeneo tofauti ambayo tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja kuweza kuyafanyia kazi. Hivyo basi sisi kama EGPAF tunatoa rai kwa wadau wengine pia tuendelee kushirikiana kwa pamoja na kuwa na ushirikiano wa pamoja wa kuainisha mikakati ya kimkoa kwa pamoja, sisi kama EGPAF kupitia USAID Afya Yangu, lakini pia wadau wenzetu ambao walioko ndani ya mkoa, lakini pia kwa ushirikiano na usimamizi mkuu wa uongozi wa mkoa kupitia kamati za afya za mkoa wa Tabora.
Mtazamaji, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wagonjwa wanakutana nazo mkoani Tabora, serikali pia inafanya jitihada za makusudi katika kuboresha sekta ya afya mkoani humu, kama ambavyo mkuu wa mkoa huu Balozi Dr. Batilda Buriani alivyobainisha.
Elimu inaendelea kutolewa na katika shule zetu zote tunakuwa na banda la kutoa elimu. Kwanza kunakuwa na mabanda matatu makubwa. La kwanza ni banda la damu salama, kwa maana ya kuchangisha damu. La pili ni kutoa huduma ya vipimo kwa kansa ya shingo ya uzazi. Lakini banda lingine la tatu ni banda linalohusiana na masuala ya chanjo, lakini vile vile elimu juu kuhusu maambukizi ya VVU, lakini vile vile masuala mazima ya kifua kikuu. Huku pia ni katika maeneo mengi bado yako vijijini. Kwa hivyo pale mwanzoni mtu anapoona anaanza kuugua, anajua labda nimerogwa au hivi, kwa hivyo wanaanza kwenye, lakini kwa sababu zahanati zetu zipo, wanapokwenda kule wanaweza kupata, wanapewa taarifa mapema na wanaanza dawa mapema. Kwa hivyo ukiangalia hata trend tunaenda tukishuka. Tulikuwa juu, hali ilikuwa juu kidogo, lakini sasa hivi tunaenda tukishuka kwa maana ya maambukizi, lakini vile vile kwa maana ya na hii ni kwa sababu ya elimu inaendelea kutolewa kwa wingi kwa kiasi kikubwa. Kwanza mimi niseme tu wananchi wakiona tu zile dalili za ugonjwa kifua kikuu, ni muhimu waende katika vituo vyetu vya afya, zahanati na vituo vyetu vya afya, kwa sababu ugonjwa huu ukianzishwa dawa mapema unapona na unaweza ukaendelea na shughuli zako bila tatizo lolote. Na kama ulivyokushasema, matibabu yake ni bure. Na watu wengi wanadhani ukishaenda kuripoti una ugonjwa wa kifua kikuu basi utaambiwa una ukimwi. Sio lazima ukawa na ukimwi kwa sababu umepata ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hivyo hofu ile haina sababu. Lakini hata kama utakuwa na maambukizi ya ukimwi bado kuna dawa za kuongeza kinga na nguvu ambazo ni ARV, na serikali yetu ni katika serikali chache za Afrika ambazo zimeendelea kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma hiyo ya madawa haya ya ARVs kwa ajili ya wale waliopata maambukizi. Katika vituo vya afya kuna zile dalili za mwanzo ambazo wakishaona wale wauguzi wetu wanaweza kumrefer katika hospitali za wilaya. Lakini katika vituo vya afya, vituo vyetu vingi sasa hivi vimeboreshwa. Kwa maana ya huduma inayotolewa katika kituo cha afya ni sawa na huduma ambayo inakuwa inatolewa katika hospitali.
Mtazamaji, hivi ndivyo shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF linavyoshirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na mashirika wenza katika kutekeleza mradi wa USAID Afya Yangu Northern katika mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora, Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Lakini mkurugenzi mkazi wa EGPAF anazungumziaje juu ya utekelezaji wa mradi huu katika mikoa mingine hapa nchini?
Tuko mikoa ya Arusha, Tabora, Manyara, Kilimanjaro, Singida na Dodoma. Mikoa mingine, Tanzania ni mikoa 25, si ndio? Mikoa mingine ina wadau wengine. Serikali kupitia Wizara ya Afya na wadau wa maendeleo huwa wanakaa na kupanga mikakati kwamba ni mdau gani atatekeleza mradi gani na sehemu gani. Kwa hivyo maeneo mengine ya mikoa mingine Tanzania tayari kuna wadau ambao wapo kama sisi ambao wanasapoti hiyo miradi. Kwa hiyo sisi tumepangiwa kufanya hii mikoa sita, na si kwa bahati mbaya mwaka 2017, 16 mpaka 2021, kama nilivyosema huu mradi ulianza mwaka 2021 Novemba. Lakini kabla ya hapo, kipindi cha nyuma, miaka mitano nyuma iliyopita, tulikuwa tunatekeleza mradi kama huu. Ulikuwa unaitwa USAID Boresha Afya, ambao pia tuliufanya vizuri pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo nafikiri Wizara ya Afya pamoja na mfadhili wa maendeleo wakaona ni vyema basi tuendelee kutekeleza, tuwe na mwendelezo wa kutekeleza hizi afua za VVU, HIV pamoja na kifua kikuu katika mikoa tajwa. Nianze kwa kumshukuru kwanza mfadhili USAID kwa ajili ya kuona uhitaji wa jamii kuendelea kupata hizi huduma. Na nishukuru kwamba pia tulikuwa na mwitiko mkubwa wa jamii katika kutumia au kupata hizi huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru wanajamii, jamii kwa kuendelea kuitika kutumia hizi huduma. Unajua sisi nia yetu tunapotoa hizi huduma tunaridhika au tunafurahi tunapoona kwamba huduma walengwa wanazipata au wanaitika. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuitika. Huu mradi ni mpya, unafuata ule mradi uliopita wa USAID Boresha Afya. Kwa hiyo huduma zipo, ninaomba waitike ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata zile huduma afya, huduma rafiki au huduma bora. Maana project ya sasa tutatoa huduma bora zaidi ambazo zinamlenga mlengwa, zinailenga jamii, zinawalenga vijana ambao walikuwa wameachwa nyuma katika mradi uliopita, lakini pia tunawalenga wanaume ambao pia walikuwa wameachwa nyuma. Kwa hiyo ninaomba muitike katika mikoa ya tajwa, mikoa ya Singida, Arusha, Kilimanjaro, Tabora pamoja na Manyara. Tunaomba jamii iitike. Wadau wa maendeleo, kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwa wadau wa maendeleo. Kwa upande wa asasi mbalimbali zinazotoa hizi huduma za afya katika mikoa ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Napenda kutoa shukurani zangu nyingi sana kwa uongozi wa ITV, mkurugenzi mtendaji Joyce Mhavile kwa kutupa hii nafasi ya kufanya partnership na ITV kwa ajili ya kuonyesha yale ambayo mradi unayafanya, lakini pia kufika kule kusikofikika, tunasema kufika kule kusikofikika. Nimefurahi sana ITV team wameweza kufika maeneo ambayo staff wengi wangu wenyewe hawajawahi kufika. Wamefika Kiteto, wameweza kuona culture mbalimbali, wameweza kuona jamii inaishije kule, wanaonaje kuhusu, wana mtizamo gani kuhusu hizi huduma za afya. Kwa hiyo kwa kweli ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri wa huu ushirikiano, na mimi ningeomba huu ushirikiano uendelee.
Na mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, kwani hapa ni tamati ya makala hizi kwa mkoa wa Tabora na wilaya zake, na ndiyo mwisho wa makala hizi za ugonjwa wa kifua kikuu, ambapo tulianza mkoa wa Dodoma, Singida, Manyara na hatimaye mkoa huu wa Tabora. Makala haya ni kwa ufadhili wa shirika la watu wa Marekani katika mradi wa USAID Afya Yangu Northern unaotekelezwa na shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI na washirika wenza pamoja na ITV. Natumaini kwa mfululizo wa makala hizi, mtazamaji umejifunza mengi kutokana na yale yaliyoelezwa na waliougua ama kuuguza ndugu waliokuwa na ugonjwa huu. Wataalamu wa EGPAF na wa Wizara ya Afya walivyotekeleza majukumu yao. Mfadhili shirika la watu wa Marekani USAID amezungumzia nini kiliwafanya kufadhili mradi huu miaka 5. Kutokana na makala hizi sasa itakuwa ni chachu ya kufanya mabadiliko kwa jamii na kujenga tabia ya waonapo dalili zisizo za kawaida katika mwili ni kukimbia hospitalini mara moja ili uchunguzi ufanyike mapema kwa kinachokusibu na upate tiba. Ewe Mtanzania, achana na dhana potofu ya kwamba waganga wa kienyeji wanatibu kifua kikuu. Tiba ipo na dawa zipo hospitalini na serikali imezigharamia kwa ajili yako na zinatolewa bure. Msimulizi wa makala hizi ni Bahati Alex. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo hapa ITV. Dondoo ya afya Inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.